Twende. Unaitwa?
Naitwa Juya Enoko Elia, nipo hapo Lango la Baraka.
Katika kijiji gani?
Hapa ni kijiji cha Ilala Simba.
Ilala Simba.
Ilala Simba.
Wilaya gani, mkoa gani?
Hapa ni mkoa wa Iringa.
Ndio.
Wilaya ya Iringa vijijini.
Ndio.
Ndio.
Ehe, ulianzaje kilimo chako na historia yako kwa ufupi?
Historia yangu kwa ufupi, tulipewa agizo kutoka madhabahuni kwamba tunatakiwa tuchukue hatua na tukaanze kulima. Ndipo nilipotoka Makambako ambako nikaja kwenye Lango la Baraka huku kwa ajili ya kuja kutafuta mashamba, nikapata haya mashamba na kuendelea kuyalima.
Ilikuwa mwaka gani?
Hapa ilikuwa ni mwaka wa nne, mwaka wa nne wa kanisa ambao ni 2014.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka kipindi kile ndio nilipokuja kuanza kulima.
Umelima mazao gani na mazao gani?
Hapa nimelima zao la nyanya kama mnavyoviona.
Ndio.
Nimelima pilipili hoho kama eka 1. Nimelima mahindi eka 27.
Ndio.
Alafu nina miwa kama eka 2. Alafu nimelima na kuna karanga kama eka 1. Alafu kuna maharage kama eka 5 na alizeti kama eka 4.
Ambapo ni sawa na heka ngapi hizo?
Hizo hapo kwa moja kwa moja zinaonekana sawa kama na eka 40 au 41, maana mpaka tuhesabu, lakini nafikiri ni 40.
40. Na ulianza huyo mwaka 2004, ulianza na heka ngapi?
2004 nilianza na eka 1, na mwaka unaofuata nikafanikiwa kupata, nikawa nimelima eka 5, lakini mpaka sasa hivi ndio nimeshafikisha eka 40.
Na awali ulikuwa unafanya shughuli gani?
Awali nilikuwa nafanya biashara tu ndogo ndogo, ambayo nilikuwa nafanya biashara ndogo, nilikuwa nasafirisha nyanya kutoka Makambako kupeleka Kyela, mara kupeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kupewa ile agizo, tukabidi tuchukue hatua na kuja mashambani.
Labda kuna tofauti gani ya ile kuwa mnunuzi na sasa ni mkulima wewe mwenyewe?
Mimi naona kwangu mimi kulima ni bora zaidi kuliko kununua, kwa sababu na uwezo wa kufanya chochote ninachotaka, na siku nikishavuna mazao yangu napata faida kwa pamoja ambayo ni kubwa, ambayo naweza nikafanya maendeleo ya kitu ambacho kinaweza kikaonekana.
Na hapa umelima nyanya, umesema eka 6?
Ndio.
Ambayo ni umepanda aina gani?
Hii aina ya nyanya nimepanda inaitwa Rio Grande VF ya kampuni moja inaitwa Balton.
Ambayo labda ina mpaka tangu kupanda mpaka kuja kuvuna inachukua muda gani?
Tangu kupanda hadi kuvuna unachukua siku 90. Kwa hiyo baada ya siku 90 tayari utakuwa umeshajua mazao yako yameshafika mwisho na kuanza kuyatoa.
Ukianza kuvuna unavuna kwa muda gani na kila baada ya muda gani?
Bado ukianza kuvuna unavuna baada ya kila wiki moja, baada ya siku 7 unavuna, baada ya siku 7 tena unavuna. Kwa hiyo kwa mbegu hii ilivyokuwa na ubora wake unaweza ukavuna mara 8 au 9.
Baada tangu umeanza kuvuna.
Tangu umeanza kuvuna utachuma mara 8 hadi 9.
Katika hizi heka 6 huwa unavuna matenga mangapi?
Kwa Kwa mara moja kwa mbegu hii huwa naweza nikavuna boksi 400 hadi 500.
Mara moja. Ambalo box moja linauzwa shilingi ngapi au ni kama tenga yale ya mambao?
Mambao yale.
Ehe, shilingi ngapi kwa huku shambani?
Kwa huku shambani sasa hii bei ya hili zao huwa mara inashuka mara inapanda.
Ndio.
Kwa hiyo ikipanda unamshukuru Mungu. Vyovyote utakavyo, bei yote utakayokuta ndivyo utakavyouza.
Ambapo kama wiki iliyopita au waliuzaje?
Kama wiki iliyopita alikuwa anauza 30,000 hadi 25, lakini kwa sasa hivi imeshashuka inauzwa 20,000 boksi hadi 18,000.
20,000 mpaka 18,000.
18.
Okay. Na unasema kwa mara moja unavuna maboksi
Maboksi 400 hadi 500.
Mpaka 500. Vipi kwa mazao mengine ya kama viazi umelima?
Hapana, viazi sijafanikiwa kulima, nimelima tu kiasi kwa ajili ya kufanya majaribio viazi mviringo.
Ndio.
Njombe huko, kwa hiyo Nataka kuna mtu ambaye nimuomba aniangalie pale. Kwa hiyo nitaenda kuangalia, nikishaona navyo vinaonekana vina faida, basi nafikiri itafika majira ambayo tunaweza tukaamua kwenda kuhama kuanza kulima viazi.
Kwa kuanzia umeanza na eka ngapi za viazi?
Kwa kuanzia nimeanza na eka 3.
Eka 3.
Ndio.
Sasa labda kwa yule ambaye anataka kuanza kilimo kama wewe ulivyotoka kwenye kuwa mnunuzi na kwenda kuuza na yeye aanze na yeye kujikita kwenye kilimo, una yapi ya kumwambia?
Mimi naweza nikamwambia achana na hizo kazi unazokuwa anafanya, achukue tu hatua kuanza na kilimo. Sio lazima aanze na eka nyingi kama anavyoambiwa, au wasimpandikize sana hofu. Unaanza na eneo dogo, itafika majira utakuwa na eneo kubwa, mradi wewe umeshazoea, kwa sababu kumtoa mtu aliyekuwa kwenye biashara kumuingiza kwenye kilimo kuna changamoto hapa katikati ambazo anaweza kupambana nazo. Kwa mfano, unajua una uwezo wa kuwa unapata hela ya kula ya kila siku, ukifanya biashara anapata hela ya kula kila siku. Sasa akiingia kwenye kilimo, ina maana kuna majira, kuna siku ambazo atakuwa hawezi kwenda, hawezi kuwa na hela ya kutumia kila siku. Kwa hiyo inabidi lile jambo ajipange, hapa alime eneo dogo, na akishaanza kupanda basi baadaye anaweza akajikita moja kwa moja.
Na unafikiriaje sasa baada kutoka kwenye kuwa mchuuzi na kuwa mkulima, hivi vitu zako, bidhaa ambazo unazilima ukazi process mwenyewe kwa kuweka kwenye uzalishaji katika viwango vingine vya ubora wa utumiaji, kama kwa kuanzisha viwanda, una mpango gani kiwanda?
Mpango wa kiwanda ninao, lakini nasubiri tu majira yake ifike, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa hatua.
Ndio.
Lakini hilo wazo lipo, na leo na kesho najua nitafanikiwa. Nikishapata tu mlango wa kuanzia, najua nitaanza, kwa sababu sijajua unatakiwa uanze na mtaji kiasi gani, na hizo bidhaa hizo malighafi utazichukua wapi. Kwa hiyo nikishapata tu hiyo njia kwamba natakiwa nifanye, basi nitafanya nikishajua tu, maana unaweza ukajua ni kitu cha bei kubwa sana, lakini kwa sababu nia ikiwepo unajua utafanya.
Kwa eneo hili la hapa wanaita Kidamali, Kidamali, hakuna maafisa kilimo ambao wanakuja kutoa ushirikiano kwenu wakulima?
Kidamali. Maafisa kilimo kwa ukanda wetu sisi, maafisa ugani hawapo. Nasikia kama wapo, lakini sijawahi waona wala sijawahi hata mmoja niona anasema nataka nije nikakutembelee kwako atoe hata ushauri mmoja mbili. Siwaoni, kwa hiyo sielewi wao wanapata mishahara ya nini.
Kwa hiyo una yapi sasa kuiambia serikali kuhusiana na wao kutoa ushirikiano kwenu wakulima?
Mi kwa serikali inayoagiza kwamba huku watu kulima ndio wanalima na wanajitoa kabisa kwa ajili ya kulima, lakini maafisa ugani ambao wanaotakiwa washauri wakulima, kwa mfano mbolea hii ni ya muda gani, atumie majira ipi, hapa afanye nini, hawaonekani. Sasa ndio maana sijajua hatua ambazo huwa wanazichukua. Hapa tunachukua tu sisi wenyewe ufahamu wetu sisi jinsi ya kufanya kwamba hapa tufanye nini, lakini sijawahi ona mimi afisa kilimo anakuja huku.
Nimeona nyanya zilizopo nimezoea si kwa ufahamu wangu au kwa namna zinakuwa zimewekewa miti ya kushikizia. Sasa naona nyanya zako zimekaa tu hazijawekewa miti, labda tofauti ikoje?
Tofauti iliyopo, watu napenda kuweka miti, unapenda kuweka kwenye ile mbegu za hybrid kwa ukanda huu. Sasa hizi hapa tunazoamua kuziweka ziwe chini tu hivi, ina maana ni kulingana na mbegu yenyewe ilivyo, alafu na hizi hapa tuna ili ni zao tunachukua la muda mfupi, kwa sababu ukiwekea miti ni hybrid ambayo inatakiwa upate sehemu yenye irrigation ambayo unatakiwa unaweka maji kwa ajili ya kunywesha, na ile utachuma muda mrefu zaidi, watu tunachuma miezi 3 mpaka 4. Lakini hapa hizi hapa ni kwa sababu ya majira ya huku na huu msimu, ina maana wanunuzi wanaonunua hili zao huku hapo kwa miezi 2 au 3. Kwa hiyo hiyo muda mwingine wanakuwa hawapo. Kwa hiyo ukiwekea miti inafika mahala wa kununua hayupo. Kwa hiyo tunaamua tuweke hii hivi hapa kusudi zikifika level fulani basi zimeshakomaa, unatoa na kuendelea na mambo mengine.
Hapa umwagiliaji maji mnatoa wapi?
Hapa umwagiliaji maji kuna kijito kinapita huko chini. Hicho kijito tunafunga tu, kuna mabwawa tumeyachimba, kwa hiyo tunavuta na mashine. Kwa hiyo tunaendelea kumwagilia huko.
Kwa hiyo mnatoa kule mtoni?
Mtoni tunaleta nje.
Huo mto unaitwaje?
Huu mto kinaitwa mto Nzihi. Ndio. Kuna majira yanapita, inafika majira mto huu unakauka. Kwa hiyo ukikauka, kwa sababu Chimba yale mabwawa yale ndio tunaanza kuyatumia maji
Ambayo yanasambaza sasa.
kusambaza mashambani.
Na vipi sasa kwa hayo mazao mengine kama mahindi ambayo umeyalima na yenyewe soko likoje?
Kwa mwaka jana soko lilikuwa nzuri, lakini kwa mwaka huu chakula kimekuwa kingi na maana mahitaji ya watu yamekuwa machache.
Mwaka jana ulivuna magunia mangapi na ulilima heka ngapi?
Mwaka jana sikulima eneo kubwa sana, nilikuwa nimelima kama eka 7 au 8. Nilipata gunia 200 kama kidogo.
Ndio. Ambapo kwa nini umehofia umesema kwamba mwaka huu soko limekuwa
Na maana watu wengi mahindi hapa yamekuwa sasa hivi, kwa sababu mwaka jana kulikuwa kuna hali ya hewa sinafikiri kwa mbaya, watu walikosa chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunauza gunia hapa hadi elfu laki hadi 90 hadi laki. Lakini sasa hivi hapa gunia ukijitahidi sana umepata mteja 40,000 45,000. Kwa hiyo kwa sasa hivi huwezi kusema na soko hailipi, na kulinganisha ni kweli rais wetu amepunguza bei ya mbolea, kuna bei elekezi imewekwa. Lakini bado hata ukiuza bei elekezi kulingana na mahindi yanavyouzwa bei ndogo, huwezi kulima eneo kubwa. Tunalazimisha tu kuchukua tu hela za upande mwingine kwa ajili ya kulima tena, tuangalie kwa muda mwingine.
Wamesema kwamba Mheshimiwa Rais aliyetoa bei elekezi. Je, wenye maduka wamezingatia hilo
Hilo kweli limezingatiwa.
kwamba ni bei ile elekezi ambayo ya pembejeo za kilimo
Iliyowekwa ya pembejeo iliyowekwa ndio bei hiyo.
ndio hiyo ambayo inayozingatiwa.
Pamoja na kwamba imefika mahala inaonekana mbolea huku zimekuwa za shida, kwa sababu bei elekezi iliyoelekezwa ya kuja kuuza huku na bei inayouzwa kwenye maduka ya jumla mjini kwa wafanyabiashara haiwalipi, kwa sababu kununua ananunua 37,650, kuuza unaambiwa uuze 39,700. Kwa hiyo ukichukua gharama za kutoka mjini mpaka kufikisha huku inafikisha 1,700. Ukijumlisha unaonekana mfuko mmoja una faida 400 au 300. Kwa hiyo watu ile nani ya kuwaletea wakulima zile pembejeo kusudi ziwe zinakuwa zipo kwa muda mwafaka, watu hamna. Kwa hiyo mtu analeta anapojisikia.
Sasa ulikuwa na lipi sasa ya kuishauri hiyo kwa hasa kwa kuwasaidia wakulima?
Kwa kuwasaidia wakulima, mimi nafikiri wangeangalia pia, ni kweli bei elekezi inafaa, lakini waangalie jinsi ya sehemu kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine wanatumia gharama kiasi gani. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ukiangalia hapo hapo mtu anatakiwa apate 400, hiyo ukikata na risiti, ukikata ile risiti unaonekana asilimia zile ukitoa basi hamna kazi. Kwa hiyo ndio maana inaonekana huku mbolea, kwa mfano kama siku kama ya leo inaonekana watu mbolea maduka yao yote hayana mbolea, kwa sababu ukienda mjini nako mjini wanapandisha, ikikosekana tu kidogo mjini wamepandisha bei, ukinunua uwezo wa kuuza huku haiwezekani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, ndio maana inakuwa mbolea zinakosekana.
Sasa mmelimaje mwaka huu kwa yani hizo mbolea mmelima kwa kufanyaje yani au mlipataje mbolea?
Kwa sasa mbolea za kupandia ilikuwa sawa, kwa sababu mara ya kwanza baada ya kupewa lile agizo inaonekana mbolea zilitoka vizuri na bei ikawa inaendelea vizuri. Lakini kwa sasa inaonekana hatuelewi wale makampuni yale wakubwa wanaoleta kuna kitu gani ambacho inaonekana mkoa wa Iringa wote mbolea hamna. Kwa hiyo ukiwa mkoa wa Iringa mbolea hamna, mtu akiwa nazo ndani kwa kampuni anauza yeye mwenye mfuko mmoja mmoja. Sasa huyu wa huku atapata nini? Na bei anayeuza na yeye anauza bei elekezi hiyo hiyo, kusudi hapo bei ya jumla hamna. Ukinunua 10 mingapi wote ni unanunua 20, 50, wote bei ni bei moja. Kwa hiyo makampuni nayo sijajua viongozi walioko huko wanaangalia nini au ni kipi ambacho wanakifanya kusudi kujua watu kile kitu kinafanyika, maana kila kitu kina mifumo yao.
Katika heka zako hizo 27 za mahindi ulizolima umeweka mbolea?
Ndio ya kupandia nimepandia, na sasa hivi kama siku hii ya leo tumeanza kuweka urea kwa ajili ya kukuzia.
Ehe. Sasa ulifanyaje kupata hiyo mbolea?
Hiyo mbolea mimi nienda kuchukua mjini, mimi mwenyewe mjini nimechukua, nimepakia kule kwenye maduka ya jumla, kwenye makampuni hayo, basi nimekuja kuendelea kuweka.
Wewe mwenyewe? Ehe.
Sasa hii inawahofia wale ambao anayetakiwa apate mfuko mmoja, maana hiyo mifuko hizo heka ni nyingi, kwa hiyo nalazimika tu kuchukua gari ambayo inakuwa inakuja kuleta huko.
Okay.
Yaani hapo si hata kwenye kuelezea sasa hapo. Ndio.
Iko Kuhusiana na neno ambalo mpaka mafuta huwa analifunua, una yapi ya kusema kwenye kulichukulia hatua
Mimi nasema kwa lile neno analolisema mpaka mafuta madhabahuni ni kweli, ni halisi. Ukilichukulia hatua lazima upate maendeleo
na utajiri?
na utajiri, yaani upate maendeleo na utajiri halisi. Maana kuna utajiri mwingine unaweza ukawa ni utajiri tu wa kuongea, lakini ule ni utajiri halisi.
Hebu.